Hii ni Haleluya TV. Hii ni Haleluya TV. Tunapatikana kwenye Azam TV Other Channel.
Yes, tulizungumza mambo kadha wa kadha ambayo tulikuwa tunaongea kwa habari ya makosa ya jana. Makosa ya jana kwa habari ya Yoram ambaye alikuwa ni mtoto wa Ahabu, mfalme wa Ahabu, ambayo tunaona kabisa kwamba kuna vitu vinaweza vikatokea kwa sababu ya yale makosa ambayo yalifanyika kwenye maisha yetu, yale makosa ambayo tumekutana nayo, vile vitu ambavyo wazazi wetu walikutana navyo au walivikosea huko nyuma. Tunamuona Daniel pia kwamba Daniel anaingia kwenye shida ya taifa au kwenye shida ya nchi, ambaye anazaliwa anakuta nchi imepigwa laana na Yeremia nabii. Yeremia nabii alikuwa ameachilia laana kwenye taifa ya Yerusalemu kwamba Yerusalemu itakaa kwenye ukiwa kwa muda wa miaka 70. Lakini katikati ya yale makosa ambayo yalifanyika kwa baba zao, Daniel ndio maana anapoenda kwenye maombi yake anasema baba zetu walitenda dhambi, hawakuyasikiliza maagizo ya Mungu na maagizo walioamriwa na manabii waliosema na baba zetu na wafalme. Kwa hiyo unaona Daniel anazaliwa lakini akiwa anakutana na changamoto kubwa inayolikabili taifa au inaikabili nchi kwa habari ya ukiwa au huzuni. Huzuni. Ile huzuni Daniel anaikuta pale, na anapoikuta anajaribu kujiuliza kwa nini watu wanateseka, kwa nini watu wanaishi kwa huzuni, kwa nini watu wanaishi kwa mateso, kwa nini watu wanaishi kwenye hali ya ukiwa. Kila mmoja analia, kila mmoja anapiga kelele, kila mmoja anahangaika, anajaribu kupambana na maisha yaendi, anajaribu kupambana na kila kitu, hakuna kinachotokea. Anajiuliza Daniel, kuna shida gani? Lakini unagundua kwamba Daniel anaona ni makosa yaliyofanyika huko nyuma, ni vitu ambavyo vimefanyika kwenye maisha ya huko nyuma ambao hata wao akina Daniel walikuwa wapo, walikuwa hawajazaliwa. Lakini wanalikuta taifa likiwa limevurugika, wanalikuta taifa kila mmoja akiwa katika hali ya huzuni, wanalikuta taifa kila mmoja akiwa katika hali ya masikitikiko, hofu kubwa ndani yao, tumaini limepotea, huzuni imetanda. Sasa Daniel anajaribu kujiuliza kwamba hii nchi ina shida gani? Daniel anabidi aanza kutafuta chanzo na matatizo ya kwa nini taifa limeingia katika hali ya ukiwa. Biblia inazungumza kabisa, Daniel akaanza kuvisoma vitabu. Ndio maana ukisoma kitabu kile cha Daniel sura ya 9, Biblia inasema katika mwaka wa kwanza wa Dario, Dario akiwa ni mfalme. Kumbuka mfalme Dario, huku nyuma kulikuwa na mfalme anaitwa Nebukadneza. Mfalme ambaye alikuwa anaitwa Nebukadneza kabla ya Dario. Dario, huyu mfalme Nebukadneza alikuwepo kwenye kitabu, alikuja kukataliwa kwenye kitabu kile cha Daniel sura ya ngapi? Sura ya 5 nadhani. Biblia inazungumza kwa habari ya mfalme Nebukadneza ambaye ilikuja kuonekana pembe na nini, na Biblia inazungumza kabisa kwamba Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu. Unaona? Kwa hiyo haya matukio aliyoyafanya mfalme Nebukadneza, akatengeneza sanamu au akafanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni dirai 60 na upana wake dirai 6, akasimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli. Umeona? Ndipo Nebukadneza akatuma watu wakafanya maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote ili kuhudhuria wakati wa kuizindua ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Kwa unaona mfalme Nebukadneza alikuwa amesimamisha sanamu, akaita serikali yake yote, manaibu waziri, mawaziri, maliwali, wakuu wa wilaya zote, nini. Unaona hii ni serikali iko kwenye Biblia ndugu zangu. Napongea hapa naongea vitu ambavyo vipo kwenye Biblia, siongelei serikali hii unayoifikiria ya kidunia.
Lakini ukiangalia mambo yote ambayo yanaendelea kwenye serikali hizi za dunia na mamlaka hizi za kidunia, yote yaliandikwa kwenye kitabu hiki. Ukisoma Biblia yako vizuri, hautahangaika na yanayoendelea duniani, hautahangaika na wenye mamlaka ambayo wanayafanya, hautahangaika na serikali za dunia zinavyoiacha njia ya Mungu na kuendea njia za uovu, hautahangaika na namna ambavyo ufisadi, ubadhirifu wa mali za umma na ubadhirifu wa fedha na mambo mabaya yanayoendelea, hautahangaika nayo, bali utagundua kwamba Mungu, haya mambo yote yalishaga kuwepo, lakini walitokea watu watumishi wa Mungu waaminifu ambao wao hawakuangalia maslahi yao, hawakuangalia uhai wao, waliangalia watu wengine wa jamii yao, waliangalia kama taifa, walikuwa wazalendo, wakina Daniel. Biblia inasema Daniel alikuwa mbunge na alikuwa waziri, lakini hakumwacha Mungu, aliamua kupambana kuhakikisha taifa linarudi kwa Mungu. Sasa Daniel anatokea baada ya na Nebukadneza kwenye kitabu kile cha Daniel sura ya 5 mstari wa 25 anasema, na maandiko yakaandikwa ni haya: Mene mene tekeli na peres. Na tafsiri ya maneno haya ni hii: Mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako na kukomesha. Tekeli, umepimwa katika mizani nawe umeonekana kuwa umepunguka. Lakini Peresi, ufalme wake umegawanyika, nao wamepewa Waamedi na Waajemi. Umeona? Kwa hiyo mene maana yake Mungu amehesabu ufalme wako na kuukomesha. Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha, maana yake umefika mwisho. Ndio ilikuwa tafsiri yake. Lakini tekeli anasema umepimwa katika mizani nawe umeonekana kuwa umepungua. Umeona? Hii maana ya Peres. Peres kwamba ufalme wako umepimwa kwenye mizani, utawala wako umepimwa kwenye mizani, lakini utawala wako umepungua, uongozi wako umepungua. Umepimwa kwenye mizani, lakini umeonekana uongozi wako una mapungufu. Una mapungufu. Lakini mene inasema Mungu amehesabu ufalme wako, ameukomesha, maana yake umekoma ufalme wako. Lakini Peresi anasema ufalme wako umegawanyika, maana yake umegawanyika, kila mtu anachukua anafanya hivi. Ufalme umeingiliwa, ufalme umeingiliwa na vikosi, umeingiliwa na makundi ya wahalifu, makundi ya watu wabaya, makundi ya watu matapeli. Ufalme umeharibika. Huyo anamwambia umeingiliwa, na kwa sababu umeingiliwa huo ufalme umegawanyika, anasema nao wamepewa Waamedi na Waajemi. Kwa unaona ufalme wa Nebukadneza ulikuwa umefanyaje? Umeharibika na ulikataliwa. Na baada ya hapo Nebukadneza akaondolewa na kila kitu kikaharibika. Umeona, anasema usiku huo huo Belshaza mfalme wa Kalidayo akauawa, na Dario Mmedi akaupokea ufalme, naye umri wake alikuwa na miaka 62. Umeona, Dario wakati anaanza kutawala baada ya huyu mfalme Belshaza ambaye ni Nebukadneza alipokuwa ameuawa, alikufa, ndipo Belshaza akatoa amri, nao wakamvika Danieli mavazi ya rangi ya zambarau, wakati wakatia mkufu wa dhahabu shingoni mwake, wakapiga mbiu, wakatangaza habari zake ya kwamba yeye ni mtu wa tatu katika ufalme. Danieli akachukua mtu wa tatu, maanake Danieli akawa waziri mkuu. Lakini usiku huo huo baada ya Belshaza kuwa amefanya hilo tukio na Daniel ameteka na Mungu amemweka pale kuwa kama waziri mkuu kuishikilia nchi kwa wakati, Biblia inasema usiku huo huo Belshaza mfalme wa Kalidayo akauawa. Akauawa. Mungu anapofikia hatua hiyo huwa anatoa matukio ya kuuawa, anaua. Anaua. Na Biblia inasema ndipo Dario Mmedi akatawala akiwa na miaka 62. Sasa mwaka wa kwanza wa kutawala kwake Dario ilitokea shida nyingine. Watu bado wakawa wako kwenye huzuni. Huyu Nebukadneza ameshakufa na Belshaza na kadhalika. Lakini ghafla inatokea shida nyingine. Watu wako kwenye huzuni, hawana furaha. Biblia inasema mwaka ule wa kwanza Daniel kama waziri mkuu, kama mtu wa tatu baada ya mfalme, akaanza kutafuta kwenye wanasema museum au kwenye makumbusho. Kabidi aende makumbusho ya taifa, aanze kutafuta ni shida gani ambayo, kwa nini taifa lina huzuni, kwa nini taifa lina waovu, kwa nini taifa watu wana hofu kubwa, kwa nini wanaishi chini ya maisha yao ya kiwango, wanateseka. Wakati anatafuta kwenye makumbusho ya nchi au makumbusho ya taifa au kwenye museum, akakutana na habari ya unabii wa mfalme wa nabii Yeremia.
aliyoandika kwamba Yerusalemu itaingia kwenye ukiwa kwa muda wa miaka 70. Daniel akaanza kuhesabu, na alipokuwa amehesabu akagundua ile hesabu ya ile hukumu imeshapita, lakini bado watu wanateseka. Ndipo Daniel akaanza kuyabadili matokeo kwanza rohoni kabla ya mwilini. Oh, rabashanta. Yes, glory to Jesus. Daniel akuona kwenda kushughulika na mwili, akuenda kupiga kelele barabarani, akuenda kutafuta mitandao ya kijamii, akuenda kuweka majukwaa, akwenda kutengeneza zile wanasema tagline au misemo akaandika kwenye matshirt ya kuandamana na nini, utapigwa kwa sababu mfalme bado yupo. Daniel ibidi aanze kuyatafuta kubadili matokeo kwenye ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ndo unaongoza ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa roho ndo unaongoza ulimwengu wa dunia tunaoishi. Ufalme wa Mungu ndo unaongoza falme za dunia na tawala za dunia. Unapoona magumu yameingia kwenye familia yako, unapoona magumu yameingia kwenye taifa lako, utakiwi kuhangaika kimwili. Ndio maana leo unashangaa watu unasikia wanatekwa, wachungaji wengine wanakamatwa, wengine wanafungiwa makanisa, wengine sijui wanapotezwa, wengine sijui wanauawa, wengine nini, kwa sababu hawajui formula ya kibiblia, hawajui formula ya kimungu. Formula ya kimungu ni hekima ya Daniel, kwamba unapoona uovu, unapoona taifa au familia au jamii yako au familia yako ya baba yako na mama yako inapoteza, huwezi kumfesi baba, baba wewe umefanya makosa nini, atakupa laana na itakupata. Baba, hapa unapotupeleka sio sahihi. Una hekima wewe. Unapoona shida iko kwa baba yako au kwa mama yako, hutakiwi kwenda kumwataki baba yako, hutakiwi kwenda kumwataki mama yako. Unatakiwa kuingia kwenye ulimwengu wa roho kuyabadili matokeo kabla ya matokeo mabaya hayajatokea ambayo ameyafanya baba yako. Unatakiwa kwenda kwenye ulimwengu wa roho kuyabadili matokeo ya familia kabla matokeo mabaya ambayo shetani amekusudia au adui amekusudia yatokee, kabla hali haijawa mbaya, Mungu hajaipiga familia yako au jamii yako au taifa lako. Lakini leo watu wengi anaenda kuattack, anaiataki serikali, anaitaki mkuu wa nchi, anaitaki mkuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, anawataki hawa, anawataki hawa. Mwisho wa siku utapoteza familia yako, utapotea na Mungu hatahusika. Na Biblia inasema mwenye hekima huona mabaya hujificha, bali mpumbavu, Biblia inasema mwenye busara huona mabaya hujificha, bali mpumbavu huendelea mbele na kuangamia. Ni hatari kubwa sana kumwataki baba yako au mama yako hata kama amekosea. Wewe ingia kwenye maombi. Ndio kitu alichokifanya Daniel, kwa sababu tunaamini ulimwengu wa roho una control ulimwengu wa mwili. Biblia inasema kwamba baada ya Daniel mwaka wa kwanza kutawala mfalme Dario, anasema mimi Daniel kwa kuvisoma vitabu nikagundua hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70. Na nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kupata kwa maombi, ili kutaka kwa maombi, kutaka maana yake anabadili matokeo kwenye ulimwengu wa roho, anayabadili matokeo kabla matokeo hayajatokea. Biblia inasema kutaka kwa maombi na dua, kutaka kwa maombi na dua, pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Alafu Daniel anachokiomba hapa, asemi hao walikosea, asemi baba zetu walikosea, mfalme alikosea, hakumsikiliza profeti, hakumsikiliza nabii Yeremia, baba zetu waliwakataa manabii Yeremia. Hapana, Daniel na yeye anajiweka kwenye ile dhambi, anajiunganisha kwenye ile dhambi. Biblia inasema tumefanya dhambi, tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi. Kumbuka Daniel anaongea hayo maneno wakati yeye hayo matukio hakuwepo. Lakini yale maombi ya Daniel yanaenda kutengeneza muujiza kwenye kitabu, kwenye sura inayofuata, sura ya 10 mstari kuanzia wa 11. Anasema mstari wa 12, Biblia inasema ndipo akaniambia, usiogope Daniel, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ukafahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21, bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nimemwacha huko pamoja na mfalme wa Uajemi. Sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayowapata watu wako katika siku za mwisho, maana maono haya ni ya siku nyingi bado. Umeona, malaika anakuja kumwambia Danieli Maneno ya ajabu sana. Malaika anakuja kumfunulia Danieli vitu vya hatari. Anakuja kumwambia namna ambavyo Danieli alishayapata matokeo. Danieli alishayabadilisha matokeo kwenye ulimwengu wa roho. Danieli alishayabadilisha matokeo kabla ya matokeo kwenye ulimwengu wa roho. Kwa ulimwengu wa roho ndo unaanza kabla ya ulimwengu wa mwili. Una uwezo wa kubadili kila kitu kwenye maisha yako kupitia rohoni. Ulimwengu wa roho ndo unatawala ulimwengu wa mwili. Unaweza ukabadili maisha yako, ukabadili jina la familia yako, ukabadili aina ya ndoa yako, ukabadili aina ya watoto wako, ukabadili aina ya maisha yako, chochote kwenye ulimwengu wa roho. Hallelujah, glory to Jesus. Ndio maana unamuona malaika Gabriel anamwambia Mariamu, anaanzia rohoni, anamwambia utabeba mimba na utazaa mwana, utamwita jina lake Yesu. Huyu ndo atakaye wakomboa na kuwaongoza Israeli kwa fimbo ya chuma. Karabushetaya. Unaona, kwa fimbo ya chuma. Lakini Mariamu anajiuliza, anasema litawezekanaje jambo hili wakati mimi simjui mume? Malaika alikuwa anaongelea mambo ya rohoni, alikuwa anaongelea matokeo ya rohoni, alikuwa anaongelea vitu vya rohoni kabla ambavyo vya mwilini havijatokea. Malaika anaongelea mambo ya rohoni. Nataka nikwambie, ulimwengu wa roho ndo unaongoza ulimwengu wa mwili. Leo unaponiona nimekuja huku, nimekwambia nitakaa hapa kwenye maombi kwa muda usiojulikana wa siku zisizopungua 10 mpaka 14, nikiwa kwenye maombi ya kufunga na kuomba. Nini nakiomba? Ninaomba kuyabadili matokeo ya maisha yako wewe unayenitazama. Ninaomba kuyabadili matokeo yako ya maisha ya familia yako wewe unayenitazama. Ninaomba kuyabadili maisha yako ya jamii yako wewe unayenitazama. Ninaomba kuyabadili maisha yako ya taifa lako wewe unayenitazama. Kwenye ulimwengu wa roho kwa muda huu wa siku hizi 14 au 10, kwa kipindi hiki chote bila kula au kunywa kwa muda huu, ili nitakapotokea mbele yako matokeo ya adui zako yatakuwa yamefutika kabla wao hawajayatangaza. Ndio maana nimesema usiku wa tarehe 26 utaitwa usiku wa kuyabadili matokeo kabla ya matokeo. Kwa hiyo ningeweza kwenda kwenye vyombo vya habari nikaanza kuongea, hey, jamani huku kuna hivi kuna nini. Nisingekuwa ni hekima, lakini mimi nimeona hekima yangu pekee ni kuenda kama Danieli alivyoenda, ni kumwendea Bwana, ni kumwelekezea uso wangu, ni kumwelekezea uso wangu Bwana, kutaka kwa maombi. Tunataka haki kwa maombi, tunataka haki kwa dua, tunataka haki kwa kufunga, kwa kuvaa nguo za magunia, kwa kuziacha nguo zetu nzuri, kwa kuacha chakula chetu, kwa kuacha vinywaji vyetu, kwa kuacha maji yetu. Usifikiri Mungu yuko mbali sana, Mungu yuko karibu sana. Kwenye hili pori wapo malaika wengi, kuna ndege wa angani, kuna wanyama wa porini. Wote hawa wanasikia, ni mashahidi wa kile ninachokiomba mbele za Mungu wangu, kwamba baada ya siku kadhaa utashangaa matokeo yanabadilika kabla ya matokeo wanayoyatarajia wao, adui zako. Kwa nataka nikwambie, maisha kama ni mchungaji, kama ni bishop, askofu, kama ni mtume, kama ni nabii, kama ni mwinjilisti, kama ni mchungaji, kama ni mwalimu, kama ni mtumishi wa Mungu, mhudumu wa Mungu, minister of God, nataka nikushauri na nikwambie kwamba kubadili chochote unachokiona, maisha yetu yameanzia rohoni. Huduma zetu zimeanzia rohoni. Mafanikio yetu yameanzia rohoni. Wokovu wetu umeanzia rohoni. Sisi ni watu wa rohoni. Sisi ni watu wa rohoni. Kwa hiyo nataka nikwambie leo nimekuja na hii subject kwamba kuyabadili matokeo kwenye ulimwengu wa roho kuanzia rohoni kabla ya mwilini, katika jina la Yesu Kristo. Naomba uendelee kufuatilia vipindi vingine, kwa sababu mpaka umalize series hizi kuna mambo makubwa yatakuwa yametokea na maisha yako hayatabaki kama yalivyokuwa. Mungu akubariki sana. Good morning. God bless you. Tukutane kwenye vipindi vingine katika jina la Yesu Kristo. Amen.